Moja kati ya habari ama taarifa za kusikitisha kweli kweli ambazo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kama ni kweli mtu huyu hatuko naye tena kwenye ulimwengu huu wa nyama ama hatuko naye tena katika maisha haya ya kibinadamu ama ya kikawaida, ni kufariki kwa mmoja wa waimbaji ama kiungo muhimu kwenye kundi la Zabron Singers ambaye alifariki dunia usiku wa kuamkia jana, kwa maana kwamba usiku wa kuamkia tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka 2024 katika hospitali ya Muhimbili, sehemu ambayo alikuwa akipatiwa matibabu mara baada ya kuugua kwa muda mfupi. Wengi sana wamesikitishwa kwa sababu ilikuwa ni pigo, imekuwa ni pigo sio kwa waimbaji tu wa Zabron, lakini ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa sana sana na hata nyimbo zake bado zinaendelea kuishi, na hata sehemu ambazo yeye alikuwa akiimba ama akisolo kwenye zile nyimbo zimeonekana vile vile zikiwagusa watu wengi sana. Watu maarufu na wasio maarufu wameguswa na huu msiba, huku wengine wakishtushwa na hizi taarifa kwa sababu imekuwa ni kifo ni kama cha ghafla, licha ya kwamba alikuwa kwenye matibabu. Lakini sasa hivi nimekuletea sababu za kifo, lakini pamoja na taarifa muhimu kabisa ama za karibu kutoka kwa familia ya Marco Joseph, maarufu kwa jina hilo, lakini ni mwalimu pamoja na mtunzi wa nyimbo za Zabron Singers. Mengi sana ameongelewa, huku wengine wakiwa hawaelewi chanzo cha kifo chake. Kuna wengine wanasema alikuwa ameelekea Nairobi kwenye huduma, lakini kuna hivyo tumepata taarifa kwamba kifo chake kimetokea alipokuwa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Sasa imekuwaje? Ndugu wa karibu ameelezea, huku daktari ambaye ni mjomba wa marehemu ambaye alikuwa vile vile anahusika katika matibabu naye pia ameelezea sababu za kifo. Tunaambiwa kwamba Marco amefariki dunia ama alifariki dunia mara tu baada ya kutoka kwenye chumba cha upasuaji ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya moyo ya muda mfupi sana. Na sababu kubwa ni kwamba hakuwa na hilo tatizo, ila mmoja wa wanafamilia ambaye tunamuonaga sana sana vile vile kwenye video ama kwenye nyimbo mbalimbali za Zabron Singers amepata kuelezea kwamba ni tatizo ambalo lilimkuta Marco wakati wanasafiri kuelekea Nairobi kwenye huduma, na ilikuwa ni juma lililopita. Kwa hiyo walikuwa wakisafiri kuelekea kule Nairobi kwenye huduma. Kabla ya kufika Nairobi ama karibia na Nairobi, Marco akawa anasema kwamba anasikia moyo unauma, yani moyo wake unamuuma. Kwa hiyo ikabidi apaki gari pembeni na aweze kusaidiwa kushuka nje. Yani ilibidi tu azime gari ama apaki gari pembeni na kulizima. Ndipo alipomsaidia kutoka nje, pengine moyo anahitaji hewa ama ni vipi. Kwa hiyo mara baada ya kumwangalia pale, lakini wakampatia maji kama huduma ya kwanza, akakaa sawa. Ikabidi gari aendeshe mtu mwingine waweze kufika mpaka kule Nairobi. Na walipofika kule kilibidi watafute hospitali ili aweze kufanyiwa check up, akaonekana kwamba ana shida ya moyo na ana shida kubwa, hivyo akapewa rufaa mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya uangalizi zaidi na matibabu. Na alipofika hospitalini basi ndipo hayo mengine yote yakaonekana kwamba anatakiwa afanyiwe operation ama anatakiwa afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo na vile vile mara baada ya kupelekwa pale hospitali, daktari anajaribu kutuambia kwamba mara baada ya kuchekiwa akaonekana na hilo tatizo ambapo alipaswa afanyiwe operation ya haraka ili aweze kunusuru maisha yake. Na hiyo operation ukifanyiwa ni kwamba kuna 50%, yani ni kufa ama kupona, ni 50% ya maisha, yani ni 50-50. Kwa hiyo ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu, lakini ilibidi afanyiwe kutokana na tatizo lake. Kwa hiyo ilibidi afanyiwe operation ili aweze kukaa sawa ama kuokoa maisha yake, ilibidi afanyiwe operation ya kufungua kifua. Kwa hiyo ilibidi afanyiwe hiyo operation na ndipo ilipofanyika. Alifanya kuanzia usiku wa tarehe 21, kwa maana ya kwamba saa 2 asubuhi ya tarehe 21 mpaka saa 5 usiku. Akafanyiwa huo operation na ukaenda vizuri kabisa, na mida ya saa 7 usiku akarudishwa kwenye wodi, kwa maana kwamba chumba cha wagonjwa mahututi kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu, kwa sababu ile operation wamesema kwamba unatoa damu nyingi sana ama damu nyingi sana zinakuwa zinamwagika. Kwa hiyo ukitoka kwenye operation ni lazima uweke kwenye wodi ambayo itakuwa ni ya uangalizi maalum. Kwa hiyo amewekwa pale akakaa muda mfupi sana akafariki ule usiku wa tarehe 21, kwa maana kwamba usiku wa kuamkia tarehe 22. Kwa ndivyo mauti wake ulivyomkuta kwa namna hiyo, kwa wale ambao walikuwa hawafahamu. Na vile vile siku ya jana alikuwa amefanyiwa ibada, kwa maana kwamba ibada maalum ya kuaga mwili. Ratiba yake ilikuwa ni tarehe 22 pale Muhimbili, ambapo maziko rasmi yatafanyika.
Ratiba ya kuaga na kuzika vile vile itafanyika siku ya tarehe 25 kule Kahama, Shinyanga, mtaa wa Mtakuja, nyuma ya kiwanda cha Ndegesela. Huko ndiko makazi yake yalipo, ama ndiko ambako atazikwa. Kwa hiyo ratiba hapa wameiweka, lakini kuzikwa zaidi itakuwa taratibu za maziko yote zitafanyika tarehe 25 ya mwezi wa 8. Ila kwa huko Dar es Salaam wameweza kuaga mapema kwa ajili ya kufanya taratibu za kwenda za kusafirisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndivyo hali ilivyo, na mpaka sasa kuna baadhi ya watu ambao hawaamini kabisa kile ambacho kimetokea. Nimeangalia kwenye peji vile vile ya Zabron Singers, akiwemo kiongozi wao mkubwa kabisa ambaye ni Japhet Zabron. Alafu kwa kile ambacho mlikuwa mkifahamu ni kwamba asilimia kubwa ya waimbaji wa Zabron Singers ni ndugu. Yaani ni kama ndugu fulani hivi wenye vipaji wameunganika pale kwa ajili ya kuunda ile kwaya ambayo inananilia kisabato fulani hivi, lakini ni wachache sana ambao sio ndugu. Kwa hiyo ni msiba ambao umewagusa sana. Kuna huyu ambaye pia ni mtunzi na ndiye ambaye tunamfahamu sana, anaitwa Japhet Zabron, ambaye vile vile wanasema ndio mwalimu mkuu kabisa wa iko kikundi, ama ndiye kiongozi mkuu kabisa wa iko kikundi. Yeye ameandika kwa masikitiko makubwa akiposti picha yake pamoja na ya huyo marehemu Marco. Ameandika, sikutaka kuposti chochote kuhusu hii maana nilikuachia wewe Mungu, lakini Mungu sasa umenifanyia nini hiki? Amelia sana alafu akamalizia kusema no, haiwezi kuwa hivi, hapana, oh God no. Aha, kwa hiyo akaandika hapa Mark Joseph Bukuru, mwenyekiti Zabron Singers, akaandika hivyo. Lakini mwingine hapa kuna hii nyingine ambayo huyu Japhet akaandika, juzi umeniambia I'm proud of you teacher. Neno la mwisho kaniambia niombee nipone nije nishuti wimbo wa akida pamoja nanyi, Marco wangu wai. Kwa hiyo ni maneno ya kusikitisha kweli kweli, lakini ukiachana na hilo pia waimbaji wengi pia wameonyesha hii hali ya kuumizwa na hili jambo, akiwemo Atosha Kisava ameandika, pole sana ndugu zetu Zabron Singers katika wakati huu mgumu wa kumpoteza mwenyekiti. Ukweli kuna mambo mengine hayaeleweki katika akili zetu za kibinadamu, ila Mungu ndo ana majibu yake. Mungu asimamie na kuonyesha nguvu yake na faraja yake katika wakati mgumu wa familia, watoto na wote. Na ameacha watoto watatu na mke. Ameacha watoto watatu na mke, ambapo ukijaribu kutazama hizo picha zao unaona kabisa hali aliyokuwa nayo mke wake kwa sasa. Lakini hii lote ni funzo kwa sisi sote, ili tujue kabisa kwamba duniani sisi ni wapitaji. Hauwezi kujua siku wala saa. Kwa hiyo ishi vizuri kabisa na watu, kwa sababu huwezi kujua umauti utakukuta wapi na ukiwa na hali gani. Lakini vile vile Joel Lwaga naye pia aliandika ujumbe akiandika, Marco kaka na kulilia kaka, wema ulionitendea kwenye hii safari inatosha kabisa kusema ni kama ulijua hatutopata nafasi ya kuonana tena. Liko tumaini kwa wafao katika Bwana. Poleni sana ndugu zangu Zabron Singers. Ndivyo ambavyo ameandika kwa masikitiko makubwa Joel Lwaga kwa upande wake. Lakini yuko Rose Muhando pia ambaye ameguswa na hiki kifo cha Rose Muhando, Malkia Rose Muhando, ambaye amesikitishwa pia na hiki kifo cha mmojawapo wa Zabron Singers ambaye amefariki, naye pia ameandika ujumbe wake kuonyesha ile hali ya kusikitishwa. Na kiufupi, kwa wale ambao hamfahamu nyimbo, pengine mnajiuliza kwamba huyu ni nani, ni kwamba hawa ndio ambao wameimba ule wimbo wa Switi Switi. Haikuwa rahisi kufika leo hii, lakini tumeuona Mkono wa Bwana ndio wimbo ambao uliwatambulisha zaidi ama umewatambulisha zaidi. Na vile vile kuna ule wimbo wa Nakutuma wimbo uende kwa yule, na pia kuna ule wimbo wa Sisi ndo wale naopendwa na Mungu. Switi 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 haikuwa rahisi, ni nyimbo ambazo wamewimba, tumeuona ni Zabron Singers. Kwa hiyo amempoteza mmoja wa kiungo muhimu kweli kweli. Rose Muhando yeye ameandika, shalom shalom, nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mwanafamilia wa Zabron Singers, poleni sana, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Lakini kwake Rehema Simfukwe naye pia hakukaa mbali, hii taarifa nayo pia imemuumiza yeye, akaandika, maisha yetu kweli ni fumbo, tupatapo fursa ya kuishi basi tusijisahau kutenda wema. Tulikupenda ila Mungu amekupenda zaidi. Poleni sana Zabron Singers kwa kumpoteza ndugu yetu. Mungu awe mfariji kabisa. Lakini kuna mwingine ambaye ni Angel Benard. Angel Benard naye pia ameguswa na hili jambo na kuandika ujumbe wake kuhusiana na huu msiba. Kwa upande wake ni kama ni jambo ambalo naye pia Kwa kweli limemkosesha raha, limemkosesha amani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo jamani, ni pigo kubwa sana ambalo Zabron Singers wamepata, lakini na tasnia ya nyimbo za Injili kwa pamoja na hata wale ambao wanamjua ndugu jamaa na marafiki, kutokana na kifo chake kuwa cha ghafla kwa namna hiyo. Hakuteseka sana hospitalini, lakini ndio hivyo, mauti umemkuta na alianza kuumwa alipokuwa anaenda Nairobi kwa ajili ya huduma. Achilia komenti yako kuhusiana na hili, huku tukimtakia pumziko mema. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Inna lillahi wa inna ilaihi.